Siku ya leo Baba, natubu dhambi zangu,
Baba, natubu dhambi zangu,
dhambi zangu zote
dhambi zangu zote
ambazo nimetenda
ambazo nimetenda
katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Baba, nimeumiza moyo wako
Baba, nimeumiza moyo wako
kwa njia zangu chafu,
kwa njia zangu chafu,
njia za ulevi, usharati, uongo na ibada za sanamu.
njia za ulevi, usharati, uongo Na ibada za sanamu.
Nimeenda mpaka kwa waganga na wachawi.
Nimeenda mpaka kwa waganga na wachawi.
Natubu siku ya leo, nisamehe.
Natubu siku ya leo, nisamehe.
Baba, nioshe kwa damu yako,
Baba, nioshe kwa damu yako,
damu yako takatifu.
Damu yako takatifu.
Niumbie moyo mpya
Niumbie moyo mpya
na unijaze na Roho wako Mtakatifu anisaidie katika hii safari ya wokovu
na unijaze Roho wako Mtakatifu anisaidie katika hii safari ya wokovu na maandalizi
na maandalizi ya kurudi kwako Yesu.
Ya kurudi kwako Yesu.
Siku ya leo na kupokea Yesu mwana wa Mungu
Siku ya leo na kupokea Yesu mwana wa Mungu uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti uliandike kwa kitabu cha uzima Wa milele.
Siku ya leo nimeokoka na kuamini.
Siku ya leo nimeokoka Na kuamini.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunaliinua na kulitukuza jina lako tukisema asante kwa sababu ya rehema zako juu yetu Bwana. Katika maandiko yako kitabu cha Isaya mlango wa 53 unasema kwamba kila mtu amepotea, sisi wote tumepotea kama kondoo, kila mtu ameenda njia zake, njia za dhambi Baba. Lakini siku ya leo katika wingi wako wa rehema umetuhurumia Baba, tumekuja mbele zako kwamba upate kutuuisha mara nyingine, uturehemu tu Jehova, utuhurumie, ututazame tu kwa jicho la rehema Baba. Mbele zako nakabidhi hawa wapendwa walio hapa na kanisa lote Bwana, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako Yesu, chini ya mamlaka ya damu yako Baba. Hakuna vile tunaweza ona mitembeleo yako mikubwa hivi Bwana, alafu Baba turudi kwa dhambi, alafu turudi Baba kuaibisha jina lako, alafu tukae ni kana kwamba sisi ni watu baridi, hata tujawahi ona Baba mtembeleo wako. Baba, unatuonyesha hii ili na sisi twende tuonyeshe wengine, ili waweze kujiandaa kwa sababu ya kurudi kwako. Baba, hatujafanya hivyo. Siku ya leo Bwana, tunapotoka kwa ibada hii ya leo, tusaidie kila mmoja wetu, saidia hawa wapendwa Bwana, na tangaza damu ya Yesu Kristo juu ya kila mmoja wao, kwamba damu yako Yesu iwaoshe, iondoe hayo mashtaka ambayo wamekuwa nayo, mashtaka ambayo yule mwovu shetani amekuwa nayo juu yao Bwana. Baba, damu yako Yesu iwaoshe. Wewe ni mwingi wa rehema. Roho wako Mtakatifu awasaidie kutorudi kwa dhambi, awaonye, awakanye. Mungu wa Nabii Musa na Eliya, wasirudi tena Baba kwa ibada za sanamu, wasirudi tena Baba kwa uvutaji wa bangi na ulevi Baba na kukula miraa. Usikubali Baba, usikubali, usikubali Yesu. Baba, nawafunika kwa damu yako, nawafunika tu kwa damu yako Yesu, kwamba damu yako iwatetee, iwapiganie. Unajua kilio cha mioyo yao, unajua maombi yao Bwana, changamoto wanazopitia Baba unazijua. Na kuomba Mungu wa Nabii Musa na Eliya, ingilia kati Baba na uwasaidie, watetee Baba. Wengine ni ndoa zimeleta shida, wengine Baba ni mambo tofauti tofauti. Ai Baba, tetea watu wako, wapiganie Jehova, hata wanaporudi nyumbani siku ya leo Bwana. Baba, watetee, jidhihirishe katika maisha yao Baba. Zaidi ya yote, Roho wako akae akiwaonya.
Kuhusiana na dhambi, maana wewe ni mtakatifu. Mungu wangu, Baba yangu, jidhihirishe katika maisha yao, wawe ushuhuda kwamba kweli Yesu unaokoa, kwamba kweli wewe ni Mwokozi unaokoa na unadumisha. Na Baba, uandae kwa sababu ya kurudi kwako Yesu. Bariki maisha yao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki maisha yao, mwana wa Mungu, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asanteni sana, karibuni.
Thank you, Mama. Karibu.